Baada ya kupata sare katika mchezo uliopita, leo hii JKT MLALE walikuwa wakiwakaribisha COASTAL UNION kutoka TANGA. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa timu zote mbili kwenda mapumziko wakiwa 0-0, JKT MLALE wakiwa wamepoteza nafasi kadhaa ambazo walikuwa wamezipata katika goli la COASTAL UNION. Lakini kipindi cha pili, dakika ya 56, Richard Mwandiga akaiandikia goli JKT MLALE, goli ambalo lilidumu mpaka dakika 90 za mchezo huu zinakamilika. Kumalizika kwa mchezo huu, hapa anazungumza na walimu wa timu zote mbili, nikianza na Edgar Msabila, kocha wa timu ya JKT MLALE.
Kimsingi tunafurahi kwanza tumepata point tatu za kwanza tukiwa hapa nyumbani, na mchezo nimeona mzuri. Bado naona timu yangu ikiwa na perform vizuri, na nilikuwa naamini ukiwa na performance nzuri basi ujue unaweza kushinda kwenye game yoyote ile. Kwanza kikubwa mechi ya leo ilikuwa lazima tunataka pointi tatu bila kujalisha tutashinda kwa namna gani. Kwa hiyo mechi ya leo, game plan ya leo ilikuwa lazima tupate pointi tatu. Nashukuru Mungu tumefanikiwa kupata hizi pointi, na namna ambayo itakuwa tupate ndio hiyo, tushapata goli, hamna namna nyingine, ni kuprotect goli uchukue pointi tatu. Tumejipanga vizuri, tunasema timu yetu bado iko kwenye performance nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kushinda sehemu yoyote ile na uwanja.
Hapa anazungumza na captain wa timu ya COASTAL UNION Hussein Sharifu, anazungumziaje dakika 90 za mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Ligi ya kwanza ni mechi ni ngumu sana kwa sababu kila mtu anataka nafasi, kila mtu anapigana katika mashindano ili apate nafasi kupanda timu iwe juu pale. Ni ligi ngumu sana kushinda Premier kidogo ni rahisi kushinda ligi ya kwanza.